Asili ya machukizo maumbo ya machukizo maumbo zidi kuyapeleleza katikati hata wishe nifundisha udhaifu udhaifu hata wishe nifundisha udhaifu hapo nikikwinamia mbele zako hakika mpenzi mpenzi hakika nitakujua mpenzi wangu. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, Mungu kuna mahali anataka kupeleke, na mahali hapo anapotaka kukupeleka unamwinulia moyo wako, kwa sababu ana kusudi na wewe. Mungu anataka umwinulie moyo wako, ana kusudi na moyo. Moyo rapakotarapasi. Yes, sema na moyo wangu, sema Bwana Yesu, sema ndani yangu, nami nikusikie. Imba moyo ripotasi moyo una shida, moyo una kiu, sema na moyo wangu, nami nikusikie Bwana. Ripo saka yao ripo popopopo rapo saka yao moyo una kiu, moyo una njaa, sema na moyo wangu, nami nikusikie leo. Rapapapapapa. Ripo saka yao rapota yao saka. Hey! Moyo una shida kwako mwana wangu, moyo una kiu, sema nitashiba leo. Ripo saka mata yapo saka rikakakakakaka. Moyo na njaa, moyo wangu Yesu, sema na moyo wangu, nami niko hapa.
Bwana anakuita, sema naye wewe, leo yuko hapa, ima.
Sema na moyo wangu, sema Bwana Yesu, sema na moyo wangu, nami nikusikie.
Wewe ndio rakasakatari, moyo upeleke kwake Bwana Yesu, moyo usikie, sema naye Bwana, ima.
Sema na moyo wangu, sema Bwana Yesu, sema na moyo wangu, nami nikusikie.
Rikasa rapapapapa, peleka moyo sasa, anza kuabudu sasa kabla ya tukio. Rapapapapapa, anza kujieleza, ndio mwambie Bwana Yesu neno lako hili ambalo ni moto. Oh, usibakishe chochote. Mwambie Yesu asibakishe chochote, ichome, zuia lote. Rakatasataraposi rapapapapapapa, tuvue Bwana raposaketariposi rapapapapapapa rapapapapapapapasi rapasataraposaka ndio ritaramosekitariabas raposakariabo, peleka kwa Bwana, ndio itarapakaseketaribos mosakariamosaka rapapapapapapa. Tuko hapa leo, tuko hapa leo, tuko hapa leo Bwana, tuko hapa leo Bwana, na mpangilio wa kwako Bwana, kwa jina la Yesu. Ndio, kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu Mwokozi, Yesu mwaminifu, tuko hapa leo, tuko hapa leo kuvunja mapingu na laana zote, tuko hapa kuondoa vizuizi na vikwazo katika jina la Yesu. Rapapapapapapapa. Raposakatariabo rapokotaribosa rikatariamokoribo rapapapapapapa. Ndio waliokomeza kanisa wamezwa wao kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Baba Yesu. Ndio, sikiliza mwongozo. Rapapapapa. Mtaomba kwa makundi, unakuja na matoleo kwa makundi, sema kesho. Naomba kwa makundi. Yesu. Kundi la kwanza nilisukumwa na watu wa biashara, wafanya biashara. Kundi la kwanza, wafanya biashara, kundi la kwanza. Kundi la pili nitaomba na wafanya kazi. Alafu kundi la tatu nitaomba na wachimba madini. Kundi la nne nitaomba na Wanaosoma kuanzia nasari mpaka chuo kikuu, wanafunzi. Kundi la kwanza, wafanyabiashara. Naomba wafanyabiashara, wewe ambaye ndani yako una mtu wa biashara, mfanya biashara, naomba pita mbele na sadaka yako mkononi. Ndio maana hatukutoa kwanza. Rapakotaraposi ripokotariposaka. Ndio, kama mtu wa madini usiwepo hapo. Naomba na wafanya biashara. Hicho anachoenda kufanya Bwana ni biashara. Rapotatarapaseke. Ndio. Rapapapapapapapapa. Ripokosakaribosa. Ndio. Badilisha watu hawa, badilisha watu hawa Bwana. Rapokotariposaka. Rapapapapapapa. Ndio, inua moyo wako kwa Bwana. Riposakaraposi. Inua, inua kwa Bwana. Rikotoriposaka. Ndio. Rakotariposaka. Akuze, akuze Bwana. Ndio, mwaminifu akuze, akuze kilicho ndani yako. Ndio. Rapapapapapapapa. Ndio, lango lako ukue kwa jina la Yesu aliye hai. Maonezi yaanguke, maonezi yaanguke kwa jina la Yesu. Ndio Bwana, fanya jambo lile ulilokusudia ndani yake likuwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mlango wa Bwana wapatikane. Liamini neno lake. Wewe ni mmoja wa watu walioinuliwa kuanzia sasa, kuwa na moyo wa kubali kuwa wewe umewekwa kuwa mtu mwingine kuanzia sasa. Ni Bwana amekuinua. Ninaona magari mbele yako. Yes, ni Bwana amekubadilisha, kakuvua vazi ulilokuwa nalo, umepelekwa mahali pengine, heshima inakuja ni nyingine. Amefanya Bwana. Ritarapaseke rapakotarapaseke rapakotarapaseke rapapaparapaseke rapapapataramaseke rapapapapapapapapa rapatatarapasa rikataramandoribosaka rikarapasaka. Ndiyo, yahame, yahame ya kudunduliza, yahame kwa jina la Yesu. Lango wa Bwana, lango wa Mungu wa matendo makuu kubwa, ndiyo riposaka, lango wa matendo makuu ya Bwana uje, ndiyo akuongoze Bwana, akuongoze Bwana, akuongoze Bwana Mungu wa Israeli, ndiyo ukayaone matendo ya ajabu, ukayaone matendo makuu. Rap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 a. Rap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 a. Amen.
Ameyaweka mambo kwako makubwa kuanzia sasa. Achana na mambo ya kusita sita. Moyo wako usiwe na kusita sita. Yamewekwa mambo makubwa. Liamini neno lake, litafanya yote. Ndio barabara imewekwa kwa ajili yako, yapite makusudi, yapite makusudi. Rapapapapapapa. Rapapapapapapapa. Rapapapapapapa. Sataripos. Rapokotariposaka. Hatua yako mpya ije kwa Bwana. Hatua yako mpya aifungue Yesu aliye hai. Ndio, usiogope, usiogope. Bwana anayajua ya kwako, anayajua. Ndio, usiogope mwanadamu, usiogope. Yuko nyosha mapito yako, anaona, anauona moyo wako, anaona na kiu ulio nayo na njaa ulio nayo, anaona. Ndio, ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania mlango wa thamani nyingi umefunguliwa mbele zako. Rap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 a. Kwa nguvu za Aliye hai, Yesu akupe kuingia. Naona vitu vikimetameta mbele yako, huo ni mlango umewekewa wa thamani. Naona vitu vikimetameta mbele zako. Oh, ni Bwana amefanya, ametenda hilo kwako. Amini, amini na kuwa na moyo wa shukurani kwake, kwa sababu ameuona moyo wako, ameuona unataka utumike kwake, ufanye kazi ya utukufu. Jina la Yesu liinuliwe katika maisha yako. Ndio, usiogope, usiogope. Bwana anakujua, anakujua, anakujua hata unamopita. Yesu Mwokozi. Ndio, pokea Baba. Rapokotaria masaka. Ndio, watu washangae, mbona imekuwa? Watu washangae, mbona imekuwa? Ni Bwana, ni Bwana mrudisha yote yaliyopotea. Ndio, ndio, ni yeye mtimiza neno lake. Oh, aliyoliona Yeremia kama mlozi. Ndio, ni yeye, ni yeye Bwana. Yuko tayari kubadilisha, yuko tayari kutenda, yuko tayari kuyafanya yale yaliyoshindikana kwa wanadamu. Ndio, ndio, yuko tayari, yuko tayari kubadilisha. Matarapakarabasaka rapapapapapapapapas rapapapapapapapas rapapapapapasatariabosaka. Yes, Yesu Kristo, pokea, pokea mlango wako. Haujafungwa, uko wazi, ni wewe tu kukubali. Ni leo, ni wewe kukubali. Kukubali kuwa ni leo, ni mlango wa kwako kupokea. Ni wewe kukubali kwamba ndio niko tayari. Ni wewe tu. Yuko hapa Bwana kufanya hivyo. Ni wewe kukubali. Kukubali ni wewe tu. Ndio maana nimekuja kama swali. Unapokubali umejibu. Unapokubali umejibu, ndio umepokea hivyo. Ndio umepokea unapokubali. Kwa Yesu ni mimi niko tayari. Ndio, pokea. Pokea mlango wako katika jina la Yesu. Rapakatarapasi.
Ndio, ndio, aonyeshe, aonyeshe, ndio wema wako, aonyeshe Bwana, rapapapapa, aonyeshe Bwana. Mungu wa matendo makuu, Mungu wa matendo makuu, aonyeshe Bwana, aonyeshe moyo wako, aonyeshe matokeo mapya. Rapakotaria basaka rapos rapakataria makotaria bas, aonyeshe kwa imani yako, ndio, aonyeshe moyo wako, aonyeshe moyo wako, aonyeshe moyo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, aufungulie mlango wako, ndiyo, pande zote, pande zote, na upokee, na upokee sasa kwa jina Yesu, na upokee sasa kwa jina la Yesu huo mlango wako uliowekwa kwa ajili yako leo. Yesu Bwana, Yesu Bwana, mwaminifu na wa kweli, mwaminifu na wa kweli, ndio yuaenda, yuaenda kufanya, yuaenda kutenda. Sasa ni mwaminifu wa Yakobo, hasinzii wala hachoki. Itarapasaka, hasinzii wala hachoki. Yesu mwaminifu, Yesu mwaminifu, ndio, ndio, ayavunjevunje yanayoshindikana kwako, yavunjevunje kwa neno lake. Oh, mapande mapande, Yesu Kristo Mwokozi avunjevunje mapande mapande, rakakakakakakaka, yanguke yote. Maupinzani, maupinzani yavunjike, yavunjike maupinzani, ndio, ndio, upinzani, upinzani, upinzani uvunjike, vunjika kwa jina Mlango wa Bwana uwekwe wazi, wekwe wazi. Rakataria baseke ribos, rakataria baseke, zinakuja, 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 pokea kutoka kwa Bwana. Rapasakarabas, zinakuja, zinakuja kwa Bwana Yesu. Za Ibrahimu, Isaka na Yakobo, pokea, ndio, pokea. Mwaminifu amekupa sasa. Oh, kuanzia leo wewe ni mwingine. Itarapapapapapa, ndio, nyavu za maadui zimewekwa pembeni, wewe ni mpya kuanzia sasa. Ndio, maadui wameanguka mbele zako, wewe sasa ni mpya, umekuwa mtu mwingine. Ndio, imewekwa alama na Bwana, wewe ni mpya sasa. Ripanta ribos. Oh, Mtakatifu amefanya jambo jipya. Wewe ni sasa. Amekuinua. Nyumbani kwako kuna kibichi kitakachofanya wengine wasogee, kwa sababu neno la Bwana linasema wewe ni mtu mwingine kwa sasa. Pokea. Ninaona watu wa madini hapa. Kama mtu wa madini naona mko hapa. Bwana alisema watu wa madini waombe peke yao. Mtu wa madini usifanye biashara. Bwana kusudi we mtu wa madini usifanye biashara. Mungu anataka uwe mtu wa madini, biashara wafanye wengine. Ni hawa nao waombea kwanza. Mtu wa madini anataka nikuombee kama mtu wa madini, mchimba madini, sio mfanya biashara.
Usijisogeze katika hatua hii kama ni mtu wa madini. Ripokosekitaribosi ripokotaramasakarebosi rapakotariposiki. Bwana anasema wewe ni mtu wa madini, sio mtu wa biashara. Madini yako mbele yako, sio biashara. Subiri zamu yako. Madini yako mbele yako, sio biashara. Ripokotarapasekitaribos. Kama uko mtu mwingine wa madini, usihudhurie hili. Maombi sio ya madini haya, hayo wafanyabiashara, sio ya watu wa madini, watu wa biashara. Biashara unauza wanyama, si unauza kitu gani? Wewe ni mfanyabiashara. Unafungua duka, wewe ni mfanyabiashara. Nauza si mazao, mfanyabiashara, sio mtu wa madini. Na wafanyakazi, nikimaliza naomba na wafanyakazi watatu ni watu wa madini. Watu wa madini mtakuwa watu watatu. Nikimaliza wafanyabiashara naingia watu wafanyakazi. Ripokotarios. Ndio. Rapapapapa, sogea kwa Bwana. Anacho kitu leo na wewe leo. Mimi na moyo wako kwake. Ndio. Rapakotaraposayabo. Hodari, hodari wa kazi zako. Ndio. Panua kazi zako, ziwe na nguvu, ziwe na mtaji mkubwa. Kazi zako ripotarapasaka, ndio, ziwe na faida, ziwe na nguvu. Rimataramasakataremaseke ripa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  rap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 a. Ndio Bwana anataka utanue hozi yako, anataka utanue utendaji wako uongezeke zaidi, ndio, na mtaji uwe mkubwa zaidi. Hata kama unasemeshwa na mwenzako, uwe na kukubali, maana unaenda kubadilishwa sasa. Iwe yawe makumi elfu sasa, yawe na kwingine, hata kama ni kijiji kingine, wewe nenda fanya na hata na wengine. Ndio, ongeza, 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 mtaji uwe mkubwa, usikubali kuwa mdogo. Ripatarapaseke, ndio, rapakotariamaseke, akutendee Bwana. Yesu, Yesu Kristo, ndio, ripopoposaka. Bwana amekuinua, usikubali kuinamisha moyo wako. Amekuinua, wewe sio yule tena. Ndio, yuko tayari kukubadilisha sasa. Ni mwenye haki wa Yakobo. Mbona anakupenda sana, usingekuwepo leo. Ni mlango wake tu umekufanya unakuwepo hata leo. Wewe sio mlaaniwa, mbarikiwa. Bwana anakutazama kwa jicho lingine, hakutazami kama ni mtu wa kuwaomba wengine. Wewe ndio wasaidiaye wengine kwa neno lake. Inua moyo sasa. Ndio, umekuwa na huzuni muda mrefu, badilisha moyo wako, toka kwenye huzuni, toka kwenye huzuni. Ndio, Bwana akupe cha kwako sasa. Mwamini Bwana, hiyo sadaka mkono wako iwe mbegu sasa. Yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na palale, yaliyoliwa na tunutu na nzige, ndio.
Imani yako mwambie yanarudi sasa. Imani yako mwambie Bwana yanarudi. Ripokotaria masaka yanarudi, yanarudi. Hata kama walichinja kuku, sadaka zao ni batili. Popote walipowekeza, chochote walichosema linapanguliwa, kwa sababu neno la Mungu ni moto, unachoma kila mbegu iliyofanyika juu yako, haitafanikiwa. Kila neno, kila silaha haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Pokea, wewe ni mpya sasa. Bwana anakufungua leo, Bwana anakufungua leo. Chukua sasa hatua, chukua kuwa mtu mwingine sasa. Ndio uzae matunda mazuri, uzae matunda yanayokaa kwa jina Yesu. Akupe, akupe sasa, Mungu wa Israeli. Amen. Yesu jemedari, ndio Bwana anasema amekupa biashara wewe, inaenda kuzaa, usiogope. Anakupa biashara, ndio ameona unaweza, unaweza. Naiona sura yako nyingine, sio hii. Naona sura yako inatabasamu, unaongea na wateja kwa furaha ukiwa kwenye fremu yako. Ndio, liamini jina hilo, liamini hilo neno. Naiona sura yako sio hii, naiona sura ya furaha iliyobadilishwa na Bwana. Naiona sura nyingine, ni wewe mwenyewe. Oh, ndio naiona sura nyingine ripokotarapasaka. Unaongea na wateja kwa vizuri, unaongea nao ukiwa umeinuliwa, ndio kwenye eneo lako rasmi. Bwana amekupa wewe sasa ni mtu mpya kwa neno lake Bwana lililovunja vunja mawe mapande mapande yaliyozuia mbele yako yamevunjwa vunjwa. Pokea mlango wa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea, wewe ni mpya. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, ni mpya. Ndio, Bwana anakupenda, Bwana anakupenda sana, Bwana anakupenda. Bwana anasema unaweza, unaweza kutunza, unaweza. Bwana anasema wewe ni mtakatifu wa Israeli. Itarapasakaribos rapapaposakataribos. Yes, Yesu Kristo. Asante Baba. Amen. Wewe ni Bwana Mungu wa matendo makuu, usiyeacha. Ndiyo mlango wa mtu huyu, matazamio yake Bwana, wewe ni Mungu usiyeacha. Ndiyo yaliyonyauka yarudi, yarudi yaliyonyauka. Hicho kilichonyauka kiashiria neno hili. E Baba, e Mungu, kama ulivyosema, mpe, mpe sasa, mpe sasa Bwana, mpe sasa mfalme, mpe sasa kuchipuka, kuchipuka upya, kuchipuka tena kwa neno lako Bwana, kuchipuka tena. Yes, onekanie. Amen. Yesu Kristo.
Yesu Kristo, wewe ni Bwana, matendo yako ni makuu, mkono wako una nguvu, umeinuliwa kuliko miungu yote. Miungu yote ya watu si kitu. Umetukuka, wewe ni Mungu, si mwanadamu. Oh, Yesu. Pokea mlango wako, pokea kwa neno lake Bwana, iwe pokea, pokea kwa jina la Yesu. Jemedari wa vita, hayo yana sita sita, yatie moyo kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kama Bwana ulivyofanya. Mpe kubadilika, mpe kuwa mtu mwingine sasa, mpe sasa, ndio neema yako ikafanye, ikafanye Bwana matendo yako ya ajabu, ndio riposakatayo. Wewe ni Mungu, umefanya mlango wa kupendeza, ndio majuto yaanguke, majuto yaanguke, majuto yaanguke. Neno lako, neno lako libadilishe, libadilishe, litimie, liwe kama ulivyosema, liwe kama ulivyosema mwenyewe. Ndio. Oh, takatifu, takatifu wa Israeli, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu timiza. Itimie. Yes! Ikawe sawasawa mpango wako. Ikawe Bwana sawasawa na neno lako. Yes. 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 Otarabasi. Yes. Yes. Umetukuka, umetukuka Baba, umetukuka Mama, ni mwaminifu. Ndio Bwana anakuona, anauona na moyo wako, yuko tayari kwa ajili yako, ni mwaminifu, jemedari wa vita, ni mwaminifu, ndio afunguae, afunguae mlango wako Uliowekwa mbele yako ni yeye Bwana, wala hakuna mwingine, wala hakuna mwingine, wala hayuko mwingine. Matendo yake ni makuu. Ni Bwana afunguaye mlango wako. Ramasiki rapakotoroposa ripopopopos. Ndiyo, ndiyo Bwana takatifu aliye juu ya yote, anaona, anaona na moyo. Ndio, jimimine kwake, jimimine mwenye kufungua ni Bwana. Ukaingie, ukaingie, ukaingie kwa jina la Yesu. Pokea sasa, pokea neema hiyo. Rapapapapapapa. Pokea kuchanua huko, uwe mtu mwingine mpya anayekuwa na kuongezeka kwa jina la Yesu. Uwe mtu mwingine anayekuwa na kuongezeka. Ripakota rapakasekitariabas. Pokea katika jina la Yesu. Uwe mtu mwingine na Bwana kufanya hivyo. Yes. Yes. Yesu mwana kiu na njaa ya watu wako, aliye na huyu Baba Mungu wa matendo makuu, wewe ndio unayesiridi. Mtazame, mtazame na yeye, mtazame Bwana kwa neno lako Mfalme, rapakotaraposike na mbegu yake Bwana, kwa neno lako Mwokozi, ndiyo ikawe, ikawe, ikawe kwa jina la Yesu. Unganishe Bwana, unganishe Yawe, Mungu wa matendo makuu, unganishe Bwana, Mungu unayefungua vifungo, ndiyo ikawe, ikawe mwaminifu, mwamba wa wokovu, yakapokelewe, yakapokelewe na wewe, yakapokelewe na wewe Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uweza, mwenye mamlaka, letaye mlango mwingine Baba, ndio akuone, akuone na yeye pia. Yes, kama alikuja kwako, onekana riposakaraonekana rapokotaribosa rikarapa rikatarabosa ritaraposeke. Neno lako Bwana lichome yaliyositirika, ndiyo yaliyositirika, neno lako lichome yaliyositirika, neno lako ni moto, liyaunguze kwenye njia na mapito yake, neno lako liyaunguze katika jina la Yesu. Ndio, pokea mlango wako sasa, pokea rapapapapapapa, pokea kwa jina la Yesu. Rikotaria masaka, na iwe, na iwe sasa, na iwe sasa moyoni mwako, na iwe sasa moyoni mwako. Sawa. Tena matendo makuu. Wewe uonaye sirini, ndio onekanie Baba na alionaye kwa Rapopopo. Ikamfungue, ikafungue, nyundo ikavunje, nyundo ikavunje, nyundo ikavunje, nyundo ikavunje mawe mapande mapande kwa jina la Yesu. Zuio likaanguke. Bwana akakupe njia kuanzia sasa, akakupe njia. Yesu jemedari, Yesu hodari wa vita, akakupe njia kuanzia sasa, na ukasimame katika kweli yake. Amen. Asante. Yesu Bwana wa vita, ripokoseketaribos rapapapapapapapa repokotariamasandaribos ripokotariamas rapokoriposhaka ndio ripokotariamakoriboshakarabas ndio kiashirie kibanzi rapapapapapapapapa ainue fikira yako ianze kuwa nyingine kuanzia sasa. Uwe mama wa ukurasa mpya. Rapopopopopo, ndio hatima yako aifanye kuwa mpya, aifanye kuwa nzuri na rangi mpya. Yes, ndio, kwa neno lake, kwa neno lake likachome, likachome kila kijihuzunishacho kinyume na mpango wa Mungu, ukawa mtu mwingine kuanzia sasa. Amen. Yesu Bwana jina hilo. Yes, itarapaseka, nataka hatua, ndio, pokea hatua, ndio, pokea. Rapokorobosaka, pokea kwa Bwana, pokea kwa Bwana, hatua inayotoka kwa Bwana Mungu wa Israeli, pokea. Rapapapapapapapapa, kila kilichopitishwa na kupukutisha, ndio leo unarudishiwa leo. Ndio, ndio kinarudi. Yesu anarudisha, Yesu anarudisha, ni mwaminifu. Ndio, pokea, pokea, yanarudi, pokea, yanarudi. Rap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 a rapapapapapapapasatariposikitariabo rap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 a rikatarapaseke, yanarudi kwa jina la Yesu. Mbegu yako, mbegu yako kaingie kwenye udongo. Kwa wale waliopanda kwenye mzuri, na wewe sasa ikawe sawasawa na neno hilo katika jina la Yesu, yakaote uliyopanda kwanza sasa. Amen. Wafanya kazi, wafanya kazi, nataka niombe na wafanya kazi. Nilishakata kazi za biskuti, sitaki vibarua, nataka wafanya kazi. Wafanya kazi, kazi zenye faida, kazi yenye tija. Rapakaso rapokotaraposaka, ndio Wamekuja kwako Bwana, kazi litalamasaka ya kipato, kazi na kipato, ndiyo, si cha kubembeleza, ni haki yake, ni haki yake, apewe kipato, apewe kipato. Ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, pokea kazi yenye kipato cha uhakika na uhalali. Ni halali yako upate kazi yenye kipato. Ndiyo, hayo ndiyo mapatano yako na Bwana, upate kazi yenye kipato, ni halali yako, ndiyo uyatengeneze. Oh, ya nyumbani mwako yakamilike. Pokea kwa jina la Yesu, pokea neno la madhabahu, pokea, pokea kazi, ufanye kazi, ndiyo, ndiyo, yenye kibali na yenye kipato cha kueleweka kwa jina la Yesu aliye hai. Rapapapapapapapapa. Raposakariabosa ritarapo ritaraposaka livunje vunje mbele yako neno lake Bwana, livunje vunje mapande mapande kwa jina Yesu. Pokea hatua mpya kwa jina Yesu. Bwana akakumbuke na mbegu yako uipandayo. Amen. Rapokotaria masaka ritaribosaka rapokosikitariabos. Yesu ndivyo yuko tayari kufanya, ni wewe tu moyoni mwako yuko tayari kutenda. Kubali na kutii, maana utapewa huo mlango ulishafunguliwa ambao utapita na umewekewa wewe upate kupokea. Utapita humo kwa sababu ni Bwana amekufungulia, utafanya. Ni mlango mkubwa wa thamani, utapita. Ni kazi umepewa, pokea kwa Bwana Mungu wa matendo makuu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndiyo huviinua vinyonge kutoka mavumbini na kuviketisha pamoja na wakuu. Ni Bwana anakuinua sasa, anakuinua Bwana sasa. Kubali, kubali neno lake, unainuliwa na Bwana. Yeye anajua anakupeleka wapi. Kubali kuliamini neno lake, linakufanya unakuwa mtu mwingine kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Mungu wa matendo makuu, Mungu wa wokovu. Ndiyo, jaribu ipo mbele yako, ipo hiyo kazi, ipo hiyo kazi mbele yako. Ndiyo Bwana anakwambia iko tayari kazi hiyo kwa ajili yako. Kubali, kubali kuifanya, maana ni kazi ipo mbele yako. Rapokosiki rapakatarapasiki. Wamenyimwa wengi, lakini wewe unaenda kupata. Wewe unapewa, wengi hawajapewa, lakini wewe unaenda kupata. Furahie Bwana Mungu wako, amekupa hiyo, ni ya kwako. Asante Baba. Yesu jemedari Nguvu. Mkono wako unatenda matendo ya ajabu. Wewe ni mwamba na ni mwaminifu, kwa jina la Yesu aliye hai. Matendo yako ni makuu Bwana, Mungu wa wokovu, Mungu mwenye nguvu, anayefungua vifungo na malazi mbalimbali kwa jina la Yesu. Yes, akuponye uzima wake upite kwako na kuondoa kila ganzi kwa jina la Yesu. Uzima wa Yesu upite katika jina la Yesu, akubadilishe vyote vifunguliwe, vyote vifunguliwe, vyote vifunguliwe kwa jina la Yesu. Makusudi ya Bwana yakamilike katika jina la Yesu. Amen. Watu wa madini, watu wa madini na wataka mbele. Kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana ana makusudi na nyinyi. Sikiliza, walikuwepo hata wakati wa kanisa la Musa, walikuwepo hao watu. Bwana ana makusudi na nyinyi. Acheni kujiona wadogo, acheni kujiona hamwezi, acheni kujiona hamjui. Liko neno juu yenu, ndilo linalojua yote, linakwenda kuvunja mawe mapande mapande. Lazima kazi yenu ionekane na iwe ya faida. Rapasakatariabakuri. Hicho mnachompandia Mungu leo kinaenda kufanya mambo ya tofauti. Lazima usikubali mambo ya kawaida. Wewe ni mtu mwingine. Rapakoseketaribos rapakatariamaseki ripokotariposiki. Ndiyo, yes, karamasakariabo. Huo ni mlango kamili Bwana amekuwekea, ambao hauna majuto. Ni mawe yako mbele yako mwanamke, ripokosikilibo. Ndio wengi watenda kukuona kwa mlango huo sasa. Oh. Ni matendo ya ajabu Bwana anaenda kufanya, sio jambo la kufikirika, ni kitu halisi kiko mbele yako. Kubali sasa, kubali sasa, huu ndio ukweli, kuwa ndivyo ilivyo na itakavyokuwa. Unakwenda kuchukua, unakwenda kuchukua. Ndio Bwana ananena, umewekwa tayari muda maalum kwa hilo liwe kamilifu. Pokea, pokea kwa neno la Bwana, inaenda kuwa kwa jina la Yesu. Rapokotariabos rapopopopoposakariamas. Madini sio mandazi, kitu kikubwa. Ndio, ndio, kinashindaniwa kwa nguvu kubwa. Rapokotaria masaka ni Bwana ndiye aliyekuweka huko. Ndiyo, kubali, umewekwa na Bwana, si kwa hasara bali faida. Rapapapapapapapa. Ndiyo, rapokosakaria.
Bwana amekuweka kwa faida. Kwenye hili lango kuna faida, ndio pokea. Ni Bwana amekuweka, sio mwanadamu. Yesu ndiye aliyekuweka huko, kuna faida. Ndio, pokea, pokea faida ya Bwana amekuweka yeye huko, kuna faida. Pokea kwa jina Yesu. Amen. Yesu. Rapapapapapapa. Rapapapapapapa. Ndio. Nyuma yako kuna wengine wanakuja, lakini wewe ndio mlango wao. Kuna wababa wanakuja nyuma yako, wanasubiri wewe kwanza. Mlango wako huu uliowekewa na Bwana. Ndio, ndio. Nyuma yako kuna wababa wengine wataacha kazi zao, watasema twende na wewe. Pindi watakapoona huo mzigo uliokusudia uko mikononi mwako na unaongelea kitu kingine, unaongelea hatua nyingine, watakuwa na utayari na wewe. Ndio, Bwana atakupa kwenda nao na wasio kwenda nao, utawajua. Ndio, pokea, pokea kutembea na Bwana, kutembea na Bwana. Bali wasipoona wengine wanaenda kuona, bali wasipojua wengine wanaenda kujua. Litakuwepo jicho la kukuonyesha ulipowekwa mzigo kwa ajili yako, na yale ambayo Mungu amekuwekea yatakuwa kwa jina Yesu. Rapa kusiki itarapakasekitaliabo rapakatarabasiki. Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndio uliowekewa mlango huo, ni wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uzao wao kwa neno lake Bwana. Uinue moyo wako kwake sasa, uinue moyo wako kwake. Satarabasiki rapasiki tarabasiki ripokotibasi ripokosiki tarabasiki ritaramasiki. Inua moyo wako kwake Bwana Yesu. Ndiyo mwenye kuona sirini, Mungu mwenye kuona moyo wako, hayo matumaini yako kwake Yesu Kristo, hodari wa vita, hodari wa kufungua na mwenye kuona yale ambayo hayaonekani kwa macho ya damu na nyama. Yuko tayari, yuko tayari kwa neno lake ambalo ni moto kuchoma kila zuio mbele yako, likaungue, likaungue kwa jina la Yesu aliye hai. Kila zuio ndio likaungue, likaungue. Bwana kabadilishe, Bwana kabadilishe. Tangu aliposema na wewe, tangu pale ulipopewa kuona na kushika, likabadilishwe, likabadilishwe hilo kwa jina la Yesu aliye hai, likaje jingine, likaje jipya, Likaje jipya lingine, ndiyo, kwa jina la Yesu. Pokea hilo jipya, pokea hilo jipya lenye makusudi ya kutimia, lenye makusudi ya kutokea, likafanyike, likafanyike sawasawa na kukubali kwako. Kila anapokuagiza ukikubali, huo ni mlango uliowekewa na Bwana Mungu wa matendo makuu, amekuwekea huo mlango. Kila anapofungua ukikubali, hapo hapo ndipo kupokea kwako, kwa sababu umepewa kitu kingine sasa kwa neno lake Yesu Mwokozi. Umewekewa ili kipate kutokea kile ambacho alikusudia tangu zamani. Asante Bwana, asante Mungu wa matendo makuu, asante Mungu wa matendo makuu, Baba mwenye kufungua na kuponya na kuweka huru. E Mungu, huo mlango Baba na huyu baba, Mungu apite kwa neno lako na kwa neema yako, maana unaweza Baba, unaweza Mfalme, unaweza mwamba miamba, unaweza. Ikawa, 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 kama wanavyokubali kuamini, kama wanavyokubali kusogea mbele yako Baba. E Mungu, miongoni mwa wale watu wako, miongoni mwa lile kusudi lako Baba, na wewe liwe kwa neno lako, liwe kwa jina la Yesu, ikaote, ikaote hiyo mbegu, ikaote Baba, ikaote kwa neno lako na kushika vyote vikawe. Pokea kwa jina la Yesu, kwa mbegu yako ikaonekane na Mungu na kuota. Mungu amefanya. Amen. Naomba wanafunzi, na mchungaji njoo tuwaombee wanafunzi, wanafunzi, wanafunzi wote. Wanafunzi. Anzia kule tumalizie. Tunaomba kwa ajili ya wanafunzi, elimu yote yote. Tuombe. Wanafunzi wote, wanafunzi wote, wanafunzi wote.
Tazama Bwana, watoto wako
Yesu jemedari wa vita,
Bwana ukatende na elimu
umesema tumwache elimu aende zake.
Baba yaliwajibu
Raposiki, jalie huyu na elimu kwa mkono wako, kwa jina la Yesu apokee elimu.
saidie na mabako yakaanguke kwa damu, kwa sababu wewe juu ya waita Baba Mtakatifu.
Amen.
Bwana balibosaka rababora masaya
Yesu jemedari, tunaombea elimu kwa neno lako pande zote, kwa jina la Yesu.
tishe Yesu akaishike na milango yake ikafunguke Baba Mtakatifu.
Mkono wako wa uzima kafungue, ukafungue elimu yake.
Bwana ukafungue sawasawa kila ambacho Bwana unaitazama elimu yake Bwana. Kwa jina lako Yesu Mwokozi uliye hai, niseme nini na mwili wa kwako, kwa sababu wewe ndio unayeweza kumshika mkono mpaka mwisho atakapofika mwisho wa elimu yake mtakatifu.
Yes, akaonekane. Amen.
Kwa jina lako tazama, nimemwombea tangu sasa Bwana, ukamwinue na kumfanikisha kupitia jina lako Yesu.
Yes, yaanguke yote mazuio ya elimu yake katika jina la Yesu.
Asante Baba Mtakatifu,
Pande zote, pande zote yakaanguke mazuio ya elimu.
Ninapinga kila mawazo na kila fikra, maroho ya kuzimu na vita vyote vya elimu, toka kwa jina la Yesu likaachie maisha yake.
Toka, toka mavita ya elimu.
Toka adui wa elimu akaachie mtoto huyu.
Ushindi wa Bwana kashinde.
Toka jina lake likatolewe huko.
Amen.
Toka kwenye mlango wa kufa.
Yesu jemedari
Toka adui na mamlaka kwa
wa kung'oa makufuli na mageti ya chuma yanayozuia maisha yake mtoto hata katika elimu.
bali Bwana ukamponya kumfungua Bwana, na elimu yake Bwana ikaheshimiwe kuanzia sasa, na jina lake likatakasike la kupokea Bwana Yesu naomba wa juu kwa damu yako Bwana na kwa
Yes, mtoto kwa jina la Yesu, kwa neema yako na kwa nguvu zako akabariki.
asante. Kabisa kwako uliye matendo
Amen. Takatifu wa Israeli,
hakuna kama wewe Yesu Mwokozi. Tazama Bwana namwinua na huyu mikononi mwako Bwana, ukapitishe uweza wako elimamba na masaka
takatifu mwenye nguvu, takatifu mwenye uweza, takatifu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu, kila roho ya zuio, kila roho tunaangusha, toka zuio, toka, toka.
nafungua kila kamba zote za zuio, toka mikosi na toka laana za ukoo kikaachie, toka kifungo kikaachie, toka mzigo wa kutokuelewa ukaachie maisha yake na fahamu zake, bali Bwana ukamfungue na kumweka Bwana, elimu yake ikapite sawasawa na kibali ulichonacho kwako, kwa jina lako Yesu Mwokozi.
Ushindi wa Bwana kafanikiwe kwa jina la Yesu katika elimu yako. Amen. Yesu jemedari, fungua vifungo na minyororo na mageti ya chuma na mazuio yote na malango yote kwa jina la Yesu.
Asante Baba Mtakatifu kwa sababu yako.
Na huyu katika elimu, katika elimu, roho ya mapoza, toka mapoza, toka roho ya mapoza, raposiki,
Tazama namwinua kwako kwa sababu wewe ndiwe msaada wake Baba Mtakatifu. Ninakemea roho ya kufeli kwa toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kamba kamba na mazuio, toka zuio la elimu, toka masaka,
mashauri ya kuzimu, mashauri ya uharibifu,
toka giza liondoke kwa
toka. Ushindi wa Bwana upite juu yako.
toka, toka adui, huna mamlaka.
Amen.
Nalitakasa jina lake, nalitakasa kwa damu.
Mkono wa Bwana Mungu wa Israeli ukafungue ufahamu wako, ukayaondoe
Bwana ukajitwalia utukufu kwa jina lako, akapita akiwa na kiroho kwa damu yako, ndio ulioshinda tupate kushinda.
makusita sita katika elimu,
Akashinde yote kwa damu yako
bali ukawe kichwa. Roho ya mkia ikaachie kwa jina la Yesu, kama ulivyofika madhabahuni.
Asante Baba Mtakatifu, kwa sababu hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe uliyeko hata milele, uyatajaye yasiyokuwapo kana kwamba yapo.
Bwana akufanye kuwa kichwa. Amen.
Ukaliinue tangu sasa Bwana mtoto huyu mwinua kwako Yesu, ukamfanikishe katika elimu na kuondoa maroho yanayozurura maisha yake.
Yesu mwenye nguvu,
Toka vinyago vya mabibi na mababu, toka mikosi na maroho yakaanguke, toka maroho ya kufeli yakashindwe, bali wewe mtakatifu kamfunike Bwana, siku zote likakumbushwe jina lako anapofanya mambo yake na mitihani yake Bwana, Yesu na elimu yake na masomo yake yote, Bwana ukabariki mtakatifu, kwa sababu wewe ndiye masaka rabagore, wewe ni mahamba masikiri makona masaida.
mwenye upendo, mwenye ushindi, mwenye uzima Bwana, yakaanguke, yakaanguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana wa vita, hodari wa kufungua na ukafunguliwe.
Nuru yako ya uzima Bwana ikatembee pamoja naye, akashinde kama ulivyoshinda wewe
Takatifu wa Israeli,
kupitia damu yako
mwenye nguvu ya kutenda na kufungua na kubadilisha kila kazi mbaya, toka kwa vifungo na vinyago.
hakuna kama wewe. Tazama Bwana ni oliamba na masiki bebako na masaka rikikindarabakoromosekelemo ritakarabashekelema orihamba na mashiri nasakanamo rikikitakarabakora masaida ribobokosekerebekera masaka ribababababababa ili itikirikiribekabara rikokorekenderebe
Uhame hatua moja uende nyingine katika jina. Bwana Mungu wa matendo akufungue na wewe na elimu pia, ukawe mtu mwingine kwa jina la Yesu. Bwana afungue milango ya elimu yako katika jina la Yesu.
itakarabo masaya kwa damu yako mtakatifu Bwana, umfiche kwa mbawa zako Baba Mtakatifu, na nuru yako ikamwangazie aingiapo atokapo Bwana, katika chumba chake cha darasa, wakati wa vyumba vya mitihani, ukasimame Jemedari wa kweli, na kumpa ufahamu na kumbukumbu zote Bwana, lako Yesu Mwokozi, umlinde aingiapo na atokapo Bwana.
Amen. Mkono wako Bwana Mungu wa Israeli kamfanye na huyu kwa jina la Yesu, Kwa mwingine. Kwa jina la Yesu, elimu inayoyumbayumba ukatulie na kuikamata katika jina la Yesu.
Tawale Baba Mtakatifu, elimu yake ikawe ya juu Bwana, kwa sababu hakuna kama wewe.
Amen.
Wewe ni mtakatifu uliye hai, ulisema sitakuangukia, bali watakuwa vichwa hata ukiwa kwa damu yako na Roho wako Mtakatifu Bwana ukamrithi kwako uliye
Mkono wa Bwana ukashike elimu yake kwa jina la Yesu. Kila kazi mbaya zikaachie katika elimu yake.
hakuna lima saka raba kora masaida niseme nini lima hamba la masaka Bwana lima hori masaka raba kora.
Yes, akapokee kutoka kwako. Wewe ni Mungu, Mungu wa matendo makuu, Mungu wa kuwabadilisha na watoto, kawe ni kushika elimu kwa jina la Yesu.
Ninakemea roho ya kufeli kwa jina la Yesu. Toka madhabahu za ukoo, toka madhabahu za ukoo, toka madhabahu za ukoo, toka mabibi kutoka mbali, toka mikosi kutoka mbali, toka madhabahu za ukoo likaachie, toka madhabahu kutoka kuzimu, toka giza likaachie maisha yake, bali Bwana ukamponye na kumfungua Bwana kila anapokanyaga Bwana katika Bwana Yesu katika Bwana ukaikuze katika viwango vile kwa damu yako limasaka, kila zuio likaachie maisha yake, zuio likaachie maisha yake, zuio likaachie maisha yake, maroho ya kiburi yakaachie maisha yake kwa damu ya Yesu aliye hai, bali Bwana ukafungue na mapigo yote yakaachie, bali uzima wako ukatawale kuanzia sasa.
Kila viluelue darasani potea, potea kwa jina la Yesu. Zima Bwana upite na wewe katika elimu yako. Yesu jemedari mwenye nguvu na upendo juu ya elimu yake katika jina la Yesu. Aone mabadiliko, aone kwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni uzima, ukapite ndani yake katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana Mungu wa Israeli,
Asante kwa sababu nasikia hakuna lima saka raba kora masai, ni wewe tu lima
mkono wa Bwana Mungu mwenye nguvu ukafungue utu wako kwa jina la Yesu.
ilihimba na makora masaida rikokori handile katala rikesekele mesakariba oriandika mapakatarabakote rikitikirikakareboshekele mosaya orihinda rabakora masaida ina masaka rabakora masaka alihimbenemeneka rabakore rikikita karabakora masaida hilo rabakore ilihendele mesendele bakora rikakata karabakora masaka riboshanda raikosekele makore rikita rakasakara erima nikarebosheke rabakore irihimbirika marekoshakarabo orikokotekarabakore.
Mwokozi, yale ya siri yakaachilie, pendo la Mungu likaingia ndani yako, fanya msomo katika Yesu. Bwana matendo makuu akafungue kila kilichofungwa. Toka, toka maazimio yote, toka mapango mababu matoroto na malale, zikaachie kwa jina la Yesu. Elimu heshima kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana akakufanye kuwa kitu
Ikiwa nimekuita usitazame mambo ya upande wa ndugu zako, kwa sababu wanakutafuta hata sasa katika ulimwengu mwingine, ili uweze kuungana katika mipango yao.
kwa jina la Yesu. Yes, yes,
Lazima ukubali kukataa, kwa sababu mimi nalikuita mimi, na utapita katika mlango uliokwisha kufunguliwa.
yes, yes, yes,
Usikubali kurudishwa nyuma kwa sababu ya tamaa ya mali zao, bali wewe lishike jina lako siku zote.
yes, kwa jina la Yesu.
Utakapokuwa mtu mwenye kusikia, ndipo utakapouona mkono wangu, kwa sababu watakuja na mali zao na wakisema ya kwamba wewe ni wa kwao.
Yes, yes,
Lakini sikiliza mwanadamu, usiwe mtu unayekubali kwa siri, bali liamini tone lako, mimi nitafungua njia yako, kwa sababu mlango wako uko wazi.
yes, yes. Kwa jina la Yesu, sio kufeli bali kufaulu.
Asante Bwana libasaka raba ninani hambara masaka rabakora masaida ori hambara baba baba sekere bakore rikikinda karaba koromo sekere ili handili ambanda karaba kora masaida ori abusinga bakora masaka.
Bwana wa matendo makuu, Mungu mwenye kufungua na kuponya,
Ninapinga kila fikra, toka adui kwenye ufahamu wake, toka adui masaka raba, toka adui kwenye akili zake, toka mapoza yakaanguke, toka rapa
Mungu mwenye kurehemu, kwa jina la Yesu, neema za Bwana zikafungue na wewe kwa jina la Yesu aliye hai.
toka mikosi na mababa yakaachie Bwana Yesu Mwokozi, ukamponye Bwana na kufungua,
Mkono wa Bwana Mungu wa Israeli ukafungue na huyu katika elimu yake kwa jina la Yesu, yakaachie yote matunzo, malumalu na mapara na mazinge yakaachilie kwako kwa jina la Yesu.
ukaliinue jina lako wewe ndiye unayetawala duniani na mbinguni, ukaliinue jina lako Yesu, ili Bwana akakue na kuongezeka akikujua wewe uliye mwaminifu. Asante Bani Basaka Rabakone. Ni nani alimaliza
Mkono wako Bwana Mungu wa Israeli ukaponye na kufungua na huyu mtu wake wa ndani ukafunguliwe kwa jina la Yesu.
oriambana masaka rabakona masaka orihimali makora bosekere boko rikita rabakora masaka rai hambara bosende boshaka rika katika rabakora masaka riko nekata rabakora masaya.
Na huyu baba elimu yake kaishi kampe kushindania. Yesu jemedari wa vita, mwenye upendo, mwenye uzima, mwenye kibali cha kufungua na kuponya na kumweka huru mbali na mengine yasiyofaa katika jina la Yesu.
Ninapinga libosekeremo, toka kazi za uharibifu, toka rabasaka rabo, toka libosanda rabakora, toka hambara rabababa, toka libasika rabakora masaya, toka malango ya kukataliwa, toka maroho ya kukataliwa, toka Toka adui, toka vikaanguke vyote, toka ribasaka rabababa, toka minyororo na makufuli ya chuma yakafunguke na kuwekwa huru kuanzia sasa.
Yesu jemedari, na huyu baba mponye, Kwa jina la Yesu na kila malango yote pita ukakome katika jina la Yesu. Amen.
Bwana ukamponye na
Yesu jemedari mwenye nguvu akakuone wewe na wewe katika elimu yake kwa jina la Yesu, kuyumbayumba kukatulie, ripokosiki rapokosiki, kwa jina la Yesu ukaje utulivu habari yako, ponye ufahamu wake.
asante kwa sababu umesikia Bwana Yesu Mwokozi uliye Bwana, ukafungue elimu yake, ukafungue akili zake, ukampa utulivu kwa jina la Yesu. Matabia ya ajabu yakaanguke, maroho yasiyo ya kwako Bwana yakaanguke, ukaanguke kwa jina la Yesu aliye hai. Toka mabibi na mababu, toka matabia ya kurithi, toka yakaanguke kwa jina la Yesu.
Amen. Mkono wa Bwana Mungu wa Israeli ukafunue mlango wako rapos,
Toka kila hali nzima saka, toka nchi ya adui huna mamlaka, toka maroho ya kufuatilia Bwana ukamponye Yesu Mwokozi, hata elimu yake Bwana kawekwe wazi mbele zako, kwa sababu wewe ni Mwokozi, ukatawale maisha yake Bwana na kufungua hata elimu yake ikapate kibali mbele zako na wanadamu.
likatokee na Bwana Yesu jemedari aliyolala, likachome yote mazuio yakaachie, kapokee kutoka kwa Bwana Mungu wa Israeli. Amen. Yesu mwenye nguvu,
Asante Bwana,
Yesu mwenye nguvu na uwezo na matendo makuu,
ni nani kama wewe? Wewe ni mtakatifu, unaitenda Bwana hata yasiyowezekanika kwako yanawezekana.
mwenye uwezo Baba, Mungu wa matendo makuu,
Umsaidie na kumfungua Bwana kila masaka na makome.
Mungu mwenye nguvu,
Toka kamba, toka kamba, toka kwenye akili zake, toka kamba ya kushindwa, toka maroho ya kutokuelewa, toka,
Mungu anayefungua, Mungu anayeweka huru mbali na yote, kwa jina la Yesu. Jemedari
toka adui huna mamlaka, achia ufahamu wake, toka kwenye ufahamu wake adui, toka kwenye ufahamu wake adui, toka asogezwe masaka toka meseke rebokona masaka, toka lima sanda rebokona masaka, oya masanda reba, oya masanda rebokona masika, rikiri mashanda rebokona masika, rikoseke mena ribokona masika, rikikida karabakona olihamba rabasanda rabo riko rakata rabasaka riba irihimba raiko rikata rikiwa kama nilivyokuambia, unahitaji kusimama kwa sababu kwenye elimu yako kuna upinzani.
mwenye nguvu, raposiki wote ingia elimu, elimu kwa jina la Yesu, Mwokozi, elimu kwa jina la Yesu, raboshaka ikafike, ukapokee, ukapokee kwa imani katika jina la Yesu, ukapokee neno la Bwana likafungue mlango wako, uingie sasa, uingie sasa kwa neno la Bwana Mungu wa matendo makuu.
Unahitaji kusimama mwenyewe na kuwa mtu mwenye kuniita ili nikutangulie, kwa sababu elimu yako imekuwa na vita, akili zako zinasongwa na mambo mengi.
Yes, kweli Bwana,
Lazima ukubali kusimama ili upate kushinda, kwa sababu unahitaji.
na anakuja na elimu yake, matendo yako ni makuu, u mwaminifu, umetukuka Baba, umetukuka kuliko miungu yote.
Asante Baba Bwana. Tazama huyu
Wewe umetukuka Bwana, Mungu wa matendo makuu, kwa jina la Yesu,
wake na watoto wake wanasoma Baba Mtakatifu. Kuomba Bwana Yesu kafungue Bwana kwa imani, Bwana kapitisha ufaulu juu yao yale ambayo wanayahitaji Baba Mtakatifu, ukaonekane Bwana kutenda, kwa sababu yake Bwana anakuja kwa ajili yao.
kwa jina la Yesu, juu ya elimu yake Bwana akupe kushinda pande zote, ushinde na usiwe mlegevu,
Hivyo Bwana ukawaguse katika watafanikiwa.
usiwe mlegevu katika elimu yako, bali uwe mtu unayeshinda na kusimama kiume. Amen. Yes, utukufu ni wako, heshima ni yako, nawe na elimu yake Bwana kuja kwako wewe, Mungu wa matendo makuu, Mungu unayefungua vifungo, Mungu unayebadilisha Baba kutoka 0 mpaka 100, kwa jina la Yesu ikaje juu yake alama nzuri katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tumelenga kile ambacho Mungu alikuwa anatusemesha katika maombi. Tunapofanyia kazi neno lake ndivyo tunavyoona matokeo makubwa na mengi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huo mlango ambao Mungu amekufungulia kaufanye kazi. Bwana asifiwe. Simenielewa eh?
Lakini angalizo, usikubali kumtenda Mungu dhambi kwa sababu ya mlango wake. Usikubali kurudi nyuma kwa sababu ya mafanikio. Usikubali kumwacha Yesu kwa sababu ya mali. Umenielewa? Mungu amekupa hatua mpya. Usikubali hatua mpya uliopewa na Bwana iwe sababu ya kufanya wewe kuwa mpagani. Tukawa hatujui uko wapi, hatujui unafanya nini. Hiyo ni tabia ya wanaoenda motoni. Tabia ya waenda mbinguni, anatoa taarifa anaenda wapi, anaenda kufanya nini. Tabia ya waenda wapi? Mbinguni. Tunaelewana? Tunaelewana kanisa? Kama nia yako ufanikiwe lakini uende mbinguni, nijue unaenda wapi, unaenda kufanya nini. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa nini nikiwa kwenye maombi nijue na kuombea nini? Tunaelewana eh? Yesu akiniuliza habari zako nijue cha kumjibu. Si unanielewa? Hebu kuwa na protocol. Angalia watu wanaajiriwa serikalini, ili hata atajisafiria tu kwenda sehemu nyingine bila kutoa taarifa kazini kwake. Si mnanielewa? Kanisa ni zaidi ya ajira serikali. Si mnaelewa? Hii ni eneo la ufalme wa Mungu. Si mnanielewa? Kwa hiyo hii ni taasisi yake na ni chombo chake na ni nyumba yake. Lazima utaratibu ufuatwe. Si unanielewa? Alafu mkatalie shetani. Mkatalie, si unanielewa? Mkatalie shetani katika kila eneo Bwana atakalo kuinua. Usianze kutazama matofali ya watu. Tunaelewana eh? Yalikuwepo hapa hapa, sio mbali. Kwenye kanisa hili tena hapa hapa kwenye mabati haya haya tuliomba hivi hivi, Mungu akafanya, watu wakasema mabati, akaenda kwenye matofali. Usiende wewe. Wewe usiende. Tumeelewana eh? Hey. Leo mchungaji Mungu amepewa hiki basi anakuombea. Sasa unaanza, si unanielewa ninavyoongea? Vyovyote Mungu atakalofanya, njoo hapa. Tunaelewana? Njoo hapa. Tunaelewana? Si rafiki kwenye matofali, mwambie twende kwenye mabati. Bwana asifiwe. Mwambie twende kwenye mabati. Oh, mimi kwangu si nani? Nimesema twende kanisani kwangu. Si unanielewa? Oh, aliniita leo tukaenda kwenye matofali. Ole wako. Hautakuwa na amani. Na ni milele, sio amani ya siku moja. Kwa nini? Sio kisima hapa unywe maji hapa, alafu furaha wakafurahia wenye matofali kule. Tunataka si matofali hapa. Hey, Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja aliingia mahali fulani, wakatoka mtego. Hey, tunachangisha mchango wa shilingi milioni 5, akainua mkono, ndatoa mimi. Hey, watu wakamwangalia, mbona ni mgeni? Sijui nataka kujitambulisha. Mchungaji akasema hata kujua wewe unataka kutoa mchango wewe unataka. Ah, mimi naitwa fulani ni kijana. Wamama wote waliopo na mwangalia. Kanisa, sisi mnanielewa? Tunataka na hapa. Sisi tunaelewana eh? Waje hapa. Bwana asifiwe. Kanisa, mnanielewa? Kwa hiyo wewe kikubwa kuwa mwaminifu na mwenye uwezo wa kushindana kama Mungu alivyokufanyia, na wewe fanya sawasawa na unavyoelekezwa. Usibadilike. Tunaelewana? Pawe miongoni, pawe kitu gani, wewe usikengeuke. Wanakuja wengi, wanakuja wa namna gani, wakubwa warefu, wewe usiwaangalie, jiangalie jina la Yesu. Ukimwangalia Yesu unaona na mabati yanaonekana. Si mnanielewa? Ukianza kuangalia matofali, Utaenda sema huna hata vilemba. Shauri yako, mimi ndo nakwambia siku za mwisho hizi. Tunaelewana? Kwa kufanya yote msingi aliyokuwekea Mungu usiuchepushe. Kaaga pale pale. Tunaelewana? Kwa hiyo hiyo ni angalizo ya mchungaji. Mchungaji kondoo lazima aziwekee angalizo, kwa sababu yalikuwepo. Tunaelewana? Yalikuwepo. Kwa hiyo yaliyokuwepo ambayo si mpango wa Bwana lazima tuyawekee komeo, yakaliwe na madumadu na tunutu na parare huku, si ndio? Tunaelewana? Kwa hiyo ili tuweze kufika vizuri, kwa sababu tunataka vyote vifanyike, yaani Mungu atende ya kutenda hapa, lakini tusiache kufika mbinguni. Tumeelewana? Ndo. Yaani hiyo ndo sema yetu. Tutapewa hiki, tutapewa kile, tutapewa kila kitu, lazima tuende mbinguni. Unaonaje mbinguni nakuwa nakuona na wewe? Bwana sifiwe. Siku ile nilipewa watu sura zinafanana na mimi. Sasa nikijiangalia mimi na waangalia wale wanafanana na mimi. Lakini tukifika mbinguni lazima tutajua na kwamba huyu ni fulani, huyu Yohana, huyu nani. Tunaelewana? Tufike mbinguni. Tufike mbinguni. Tulivyo hapa tunatembea, usikii tumekaa. Yaani mwili umekaa ila roho inatembea. Tunaelewana? Kwa hiyo usidanganywe. Unasema huko kuzuri sana, huko si kuna nini sana sana, kumbe kaa mbali. Kaa mbali. Kama umenielewa, mimi ibada nimemaliza, lakini tukumbuke tunaendelea na jua linapopunga ile muda wetu ule wa matengenezo kwa pendo la Mungu. Nimekumbushwa hapa ili matoleo yale ya upendo tumetoa. Hatujatoa sadaka ya upendo wetu. Ona. Hatujatoa sadaka ya upendo tena. Haya. Nilijua ndio tumemaliza. Haya, tuimbe namba 11 tena. Tutoe sasa ya upendo haya. Maana wengine pengine ndio mnazo. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe nami na maonjo haya umi. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuji. Kwa kumheshimu Mungu, hebu tusimame wote tufunike macho.